Siku ya leo tunayo zawadi ambayo Mungu ametusaidia kuleta mbele zako. Naomba nikabidhi.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana tena sana ambaye ametuweka hapa Betheli kwa miaka mingi sasa. Tangu kanisa hili limeanzishwa hapa, kwaya ya Betheli imekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kanisa, maongezeko ya kanisa, uwepo wa Mungu wakati kwaya inapoimba. Mmetumiwa na Mungu kwa muda mrefu, mmekuwa baraka sana tena sana tena sana. Kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya mke wangu Nesta na watoto, na kwa niaba ya kanisa lote, tunabarikiwa na uwepo wenu, tunabarikiwa na uimbaji wenu. Hatuna mbadala wenu, hatuna mbadala wa kwaya Betheli. Tukienda mahali kwenye makanisa mengine tunasikia nyimbo, tunabarikiwa kwa muda, lakini kwetu tunabarikiwa miaka nenda rudi, majira yote. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani tu, na chako ni chako tu. Sisi tunajivunia ninyi na tunawapenda, na mkikosekana tunapungukiwa. Kwa hiyo tunaombea Mungu awalinde, Mungu ambariki mlezi wa kwaya Mr. Chula. Tunampongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tunathamini mchango wake, tunathamini uongozi wake. Tunamshukuru sana kwa kuilea kwaya miaka yote. Tunashukuru kwa katibu msaidizi, mtunza hazina msaidizi, wapiga vyombo. Mungu awabariki sana vijana wangu Joshua wako, na ameshafundisha sasa kipawa chake tayari, kina Yesu wanapopiga, kina Luka na wengine wote, kina Dani Boya. Kwa hiyo tunaona baraka ya waimbaji wale wa zamani ikiambukiza waimbaji wapya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo umeimba nyimbo live. Nyimbo hizi waliimba kina Sala, kina Nawike na wengine wao kupiga wapo, lakini leo mnaziimba kana kwamba mlikuwepo wakati zikitungwa. Sijaona tofauti, nikaa hapa nikisikiliza kwa makini sana. Mwanangu Finance umegongesha nyimbo kama vile wale waimbaji wengine wa zamani, na hii inaonyesha kwamba uwepo wa Mungu wa zamani ndio uko ndani yenu. Roho wa Mungu wa zamani ndio yuko ndani yenu, na kwa sababu hiyo endeleeni mbele, tuko pamoja nanyi, songa mbele, Bwana yuko pamoja nanyi. Nasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, tutawakanyaga watesi wetu. Haleluya! Niulize kanisa, mnabarikiwa na kwaya yetu ya Bethel Gospel Singers? Kama mnabarikiwa, msimame na mpige kelele ya shangwe na vigelegele na shangwe, mpige Yesu. Ambaye abarikiwe akae, lakini wale wanaobarikiwa na Bethel Gospel Singers wote na wasimame. Hata kama unaumwa, una mtoto, unafanyaje, kwa dakika chache mpigie Bwana Yesu makofi na kushangilia.
Mkali na uwe mpole. Kuna msaidizi wako Mwinjilisti John Singano. Asante kwa ujumbe mzuri mchana wa leo. Makofi kwa ajili ya John Singano. Unabarikiwa. Uwe mkali na uwe mpole. Mlezi wenu ni mkali, yuko makini, hapendi mambo ya kona kona. Viongozi wenu wako makini na nyinyi wote mko makini. Kwa hiyo waimbaji wapya majunia, mmesha take over tayari ile spirit ya waimbaji wengine. Kwa hiyo hapa hatuoni kama kuna mwanakwaya mgeni, tunaona ni kwaya ile ile ya Bethel ya siku zote. Haleluya! Endelee kunyenyekea, endelea kuheshimu viongozi wenu, endelea kuishi maisha matakatifu kama ndio silaha yetu ya pekee. Endelea kujitambua. Kuanzia sasa nyinyi ni watumishi wa Injili, sio waimbaji tu, nyinyi ni wahubiri wa Injili. Mkialikwa kwenye mkutano, mnisikize kwa makini. Mhubiri anapokaribisha msiondoke, hakikisha mnamaliza mkutano. Narudia tena, mkialikwa kwenye mkutano, wakati mhubiri anakaribishwa, nyinyi msiondoke. Wakati waimbaji wengine wanaondoka, nyinyi mbaki pale mpaka mhubiri anamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Na nisikie mnasema amen. Unajua kwa nini watu wa mhubiri akianza kusimama anaondoka? Kwa sababu wanakwaya wanatangulia kuondoka. Maana yake ni kwamba sisi wanakwaya ni muhimu, huyu anayekuja hana maana ya kumsikiliza. Ndio tafsiri yake. Mnapoondoka wakati wa mhubiri anasimama, maana yake nyinyi ni wa muhimu zaidi. Mnataka watu wasikilize nyinyi zaidi, lakini anayekuja kuhubiri hana thamani. Kwa hiyo kuanzia sasa tubadilishe hiyo tabia. Kama unaondoka, iwe ni sababu ya msingi, kama mwanakwaya mmoja ama wawili ama watatu, kuna sababu ya msingi ya kibinadamu. Lakini kwa kawaida, mwalimu wangu Bwana Yesu msikilize, kwaya ikialikwa mahali, mhakikishe mnamaliza mpaka mwisho, ndio mnaondoka. Mnachukua upako wa mhubiri na upako wenu pia. Semeni amen. Na mzingatie maombi yetu ya saa 10 kila mmoja, kama tunazamu, endelee kusimamia na kuchochea moto wa Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa niaba yangu tena nasema asante kwa zawadi hii mlionipatia kwa ajili ya fedha hii mliotoa, itanisaidia pale nyumbani kwa mahitaji ya familia na watoto wanasoma shule, mambo mengine ya familia yangu. Mungu awabariki sana tena sana tena sana. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya watoto wangu, Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mno kwa ajili ya sadaka ya leo, sadaka ya mioyo yetu, utayari wa kwaya hii ya kuhudumia kanisani hapa kila Jumapili, Jumatano na wakati wetu wa semina na Ijumaa. Hawajawahi kukataa kazi yako. Utayari wao katika mialiko mbalimbali, wamehudumu madhabahu mbalimbali, wamehudumu viwanja mbalimbali, wameenda huku na huku kwa ajili ya kazi yako. Mungu wakumbuke kwa taabu yako, kwa shida hizi ambazo wanapata katika Injili. Wakati mwingine wanakosa muda wa familia zao, wakati mwingine wanakosa muda wa shughuli zao, wakati mwingine wanaunganisha baada ya ibada wanaenda kwenye mwaliko wa vijana, wakati mwingine wanakosa nauli, wakati mwingine wanakosa maji ya kunywa, lakini hawajawahi kunung'unika kwa sababu wanajua wanamtumikia. Hawajawahi kugoma kwa sababu wanajua wanamtumikia. Asante Baba kwa utayari wao na kushukuru kwa ajili ya mlezi mzuri mtumishi wako Achula ambaye amekuwa akiombea kwa hii na kuishauri na kuielekeza na zaidi pia kutoa mali zake na fedha zake kuhudumia kwa hii kwa namna mbalimbali. Mungu mkumbuke, hata kama hatangazi, lakini wewe unajua. Kwa Mungu naona moyo wake, naomba ukambariki kipekee na kuinua yeye na watoto wake na mke wake na uzao wake. Asante kwa viongozi wa kwaya ambao wamesimama kama nguzo, katibu wa kwaya, tunza hazina, mwalimu msaidizi, walimu wote, wapiga gogo, wanafasi sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na wote kwa umoja wao wameendelea kutumikia. Asante Bwana, naona sasa ni wingu jingine jipya, naona sasa ni mafuta mapya yanakuwa juu yao na kibali kipya kinakuwa juu yao. Asante kwa kibali kipya kilicho juu yao. Asante kwa mafuta mapya Mtakatifu, mafuta mabichi yaliyo juu yao. Wanaposimama kuimba, malaika wako wanashuka na kutembea. Wanaposimama kusifu, malaika wako wanavuka na kushuka. Kana kama wingu lilikuwa limeziba nguzo, wingu kubwa, giza, lakini giza linaondoka, si kwa sababu ya sauti zao, lakini kwa sababu ya wingu lililo juu yao, ambalo liko juu ya kanisa hili. Asante Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe uliamua kuichagua Betheli na kuipaka mafuta. Umepaka mafuta ya kanisa, umepaka mafuta ya madhabahu, madhabahu ya Betheli umeipaka mafuta, umepaka mafuta wazee, umepaka mafuta mashemasi, wamama na watoto, umeipaka mafuta kwaya hii katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa mafuta ambayo umeipaka, hata napata kibali mbele zako na kibali mbele za wanadamu na kibali mbele yetu. Asante Baba, tunasikia furaha tunapokusifu pamoja nao. Endelea Bwana kuwavalisha mavazi matakatifu, mavazi ya ushindi, roho ya hekima, unyenyekevu, umoja, upendo, amani, uzima, walinde na ajali wanaposafiri kwenda kwenye mialiko mbalimbali, kwenye matamasha, kwenye mikutano, wanapohudumia kanisa katika maeneo mbalimbali, Bwana watunze, asiwepo kupotea katika jina la Yesu. Wakupende wewe maisha yao yote, na siku ya mwisho wakaone faida na matunda ya kutumika katika injili hii. Asante Baba, kwa sababu kupitia wao kanisa litakuwa na kuongezeka, kupitia wao watu wataokoka na kufunguliwa katika nyumba hii na katika maeneo mbalimbali wanaokwenda. Baba, walinde na kuwatunza na viongozi wao wote na kanisa zima lipate kubarikiwa. Asante Yesu, kutoka siku ya leo ya kipekee mno, wiki yote umesema nasi, Jumatano umesema nasi kupitia mtumishi wako Elezi, na Ijumaa umesema nasi kupitia mtumishi wako Elezi, na leo umesema nasi kupitia mwinjilisti John Sindano, ili kuadhimisha utukufu wa siku ya leo. Utukufu na heshima ni kwako milele na milele. Wewe uliyeipaka mafuta kanisa hili na ukaipaka mafuta Bethel Gospel Singers, utukufu na heshima ni zako milele na milele. Hatutakosa utukufu, lakini siku zote tutakurudisha heshima na utukufu. Endelea kuitumia katika kiwango kingine, katika viwango vingine, katika hatua nyingine, katika majira mengine, katika nyakati mpya, kwa utukufu wako Bwana. Kwa haya machache nakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa lote tuseme amen.
Makofi na shangwe kwa Yesu. Makofi na shangwe kwa Yesu. Haya, nashuka niwape mkono. Amen, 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 amen.